Natoka Tumaini. Nina miezi 8 sasa Ebeneza.
Ulikuja na shida gani na Mungu amekutendea nini?
Kwanza kabla sijaanza kushuhudia, kuna watu wanaweza wakashangaa kidogo kwa sababu walio wengi tunashuhudia yale mazuri tu. Haleluya. Mwaka jana nilikutana na baba, dadangu alinipeleka kwa baba na alinitabilia. Kati ya vile vitu ambavyo alinitabilia, kimojawapo aliniambia kwamba mwanangu, unaona utakuja kuwa mwanasheria mkubwa sana, lakini utapitia magumu ambayo yanahitaji moyo. Alafu pia naona mwaka wa pili hautamaliza kwa sababu naona unapewa kesi ya kusingiziwa na mkuu wa chuo anakupa barua unafukuzwa chuo. Na nilikuwa nimebakiza mitihani mitatu. Kwa hiyo ile iliniconfuse kidogo, yani nilienda kufanya mtihani bora mradi.
Bora mradi tu uende zako.
Maana yake ilikuwa ni semester ya pili. Matokeo yalipotoka, masomo mengine yote niliandikiwa B na C. Ila kuna hilo somo moja ambalo mwalimu tulianza naye hatukumaliza naye, alibadilishwa mwalimu katikati. Sasa hilo hapo nashangaa, naangalia matokeo nimeandikiwa incomplete coursework. Yaani kwamba sijakamilisha coursework. Sasa nikiangalia nimekamilisha vizuri lakini nimeandikiwa hivyo. Ikabidi nitoke Dodoma nirudi chuo kufuatilia hicho kitu. Na ambaye alikuwa ana group ambayo tulifanya wote, yeye alikuwa yuko Mbeya. Kwa hiyo ikabidi anitumie zile document kupitia picha. Nimeenda kwa mkuu wa kitivo naonyesha zile document kwamba mimi nimekamilisha. Yule mwalimu kweli alinisingizia, aliniambia kwamba eti sikukamilisha coursework na wakati nimeitwa eti nilimjibu achana na mimi. Nikaanza kukumbuka maneno ya baba wakati akinitabilia. Nilipambana kweli, kuna watu walikuwa wana matatizo kama ya kwangu, lakini wao matatizo yao yalisovika, lakini la kwangu ilishindikana. Baadaye sikuwaza sana, ila babangu
Maana yake wengine walikuwa na shida kama yako, walisolve, ila ya kwako ilikataliwa.
ndio ndio ndio.
Aha.
Baada ya hapo babangu aliniambia, si nilikwambia wewe mpumbavu, nilishakwambia hivi, wewe ukasoma uchungaji ulikuwa unakataa unang'ang'ania sheria. Sasa umeona madhara yake. Nikamwambia baba, mimi nitasoma sheria. Yaani tena alafu kitu kingine, kuna kitu kilikuwa kimenikaa sana cha baba kwamba utakuja kuwa mwanasheria mkubwa. Kwa hiyo akilini mwangu nilikuwa nimeshaweka mimi nitakuja kuwa mwanasheria mkubwa hata wasemaje.
Hebu piga makofi kwa ajili ya neno hilo. Unajua neno la nabii likiingia kwako linakutia imani ndani yako. Hata huko majaribuni, kumbuka neno. Ile neno litakupa imarisha, litakuimarisha na utakuwa salama. Kama unaamini leo Bwana atakutoa, inua mikono juu, sema fire mara tatu. Aha.
Na baada ya hapo sikuendelea kuhangaika tena, kwa sababu nilijua tu Mungu kama hii safari ameianza basi ataimaliza mwenyewe.
Aha.
Nilirudi nyumbani, babangu akawa amenikasirikia, lakini niliendelea kutoa sadaka. Yaani anaweza kuwa amenipa pesa yangu ya matumizi, lakini si ile pesa sifanyii matumizi yangu, naenda kulia tu na madhabahu. Namwambia Mungu, naomba tu unijibu hili hapa. Kweli nilisimama masomo kuja kukamilisha hilo somo. Na ile mitihani miwili ambayo nilikuwa nimebakiza, nilifaulu miwili, mmoja pia nikawa nimefeli. Kwa hiyo nikawa mwaka huu nilikuja ndo nije kukamilisha hayo masomo mawili. Nimeanza masomo vizuri kabisa, nimefika mahali hapa, nikaendelea kusema Mungu, kama hii madhabahu ndio ilinitamkia, basi ninaamini na hili litakuwa. Mwaka jana nilikuwa nasoma kwa nguvu sana, yani nilikuwa natumia nguvu kubwa sana kusoma. Unakuta saa 9 naamka, nakaa chini kwenye sakafu nasoma ili nisisinzie. Lakini matokeo yakija yanakuja ndivyo sivyo, yani kama vile nilivyokuwa nafanya. Na wakati nimekuja sasa hivi wala hata sikutumia nguvu kubwa sana kusoma. Na bahati mbaya nilikuwa sina simu. Simu zetu ziliibiwa kwenye bajaji. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatumia simu kubwa, lakini mimi nasema tu Mungu atanisaidia. Kwa hiyo mwalimu anaweza akatoa assignment nikatumia nguvu hivyo hivyo, unakuta, lakini ile assignment nitakayoifanya nitafanya tofauti na wale wengine ambao wanatumia simu, wenye simu zao, na nikiazima wananinyima. Mimi nikawa nasema tu Mungu wa Ebeneza atanifanyia makubwa. Kwa hiyo nimefanya mtihani, coursework zangu nilikuwa nahisi zitakuwa tu za kawaida, lakini nilishangaa sana coursework niliwazidi darasa zima peke yangu.
Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Unajua usiposhangilia utapokea muujiza. Sema hata mimi nitazidi wengine, hata mimi nitakuwa tajiri, hata mimi nitafanikiwa.
Amen. Yes. Oh yes.
Unajua neno la mtumishi wa Mungu ukilibeba linavaa matokeo kwako.
Amen.
Mungu aliniambia atakuwa mwanasheria mkubwa, ila atapata changamoto.
Yes.
Angalia changamoto aliyokuwa analipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mama.
Kwa hiyo niliingia kwenye mtihani nikiwa nasema mimi sasa hivi natoboa tu. Nimeingia kwenye mtihani nimefanya vizuri, nikawa nimekamilisha mitihani yangu vizuri. Lakini nadhani wiki 3 zilizopita nyuma kiongozi wetu alitutumia SMS kwamba matokeo yameshatoka, ingieni kwenye mifumo muangalie matokeo. Sasa mimi nikawa naingia kwenye mfumo naona mbona sioni matokeo, ikabidi nimpigie mkuu wa kitivo nimuulize kwamba matokeo yametoka, akaniambia hapana, matokeo hayajatoka, ila nitajie namba yako nikuangalizie. Nikamwambia sawa, nikamtajia namba yangu, akaniambia hongera, umefanya vizuri sana, yote umepata A. Nikasema asante Mungu, kwa kweli nilikuwa na furaha sio kifani. Sasa jana akanipigia tena simu kwamba matokeo yameshatoka, yameshawekwa kwenye mfumo, lakini matokeo yako hayapo. Nikamwambia hayapo kwa sababu gani tena? Akasema mfumo unasoma unadaiwa. Na nikiangalia nimemaliza ada, kwa sababu nisingeweza ruhusiwa kuingia kwenye mtihani kama sijamaliza ada. Mimi nikasema he, jamani. Sasa pale baadaye nikawa najipa tu imani kwamba nitakuwa mwanasheria mkubwa, lakini nitapitia shida.
Hello.
Kweli nilikuja hapa zoezi nikawa siko vizuri. Mkuu wa kitivo alinipigia tena, sikupokea simu yake, niliona kama vile ananichanganya tu. Nikaingia kwenye mfumo kweli nasoma nadaiwa 200,000. Yaani kuna ada sijalipa. Sasa sijui hata hiyo 200,000 nadaiwa ya nini. Maana ananiambia tu siwezi kugraduate kama sijalipa hiyo pesa. Kwa hiyo mimi nimesimama mahali hapa kumwambia tu Mungu kama madhabahu hii ndio imenifanyia haya yote, na naamini kwamba na hili pia Mungu ataenda kunitendea na haitakuwa hivyo tena.
Hebu piga makofi mazuri kwa Yesu. Inua mkono namna hii. Sema tunafuta katika ulimwengu wa kiroho hiyo bill walioweka sasa hivi tunaifuta kwa jina la Yesu.
Tunafuta katika ulimwengu wa kiroho hiyo walioweka sasa hivi tunaifuta jina.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Rudia tena, sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Rudia mara ya mwisho, sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Wangapi wanaamini kama hiyo deni inafutwa?
Oh yes.
Kakague kwenye mtihani, kakague kwenye mifumo yako, utakuta wamekurudishia kawaida. Mungu ametenda. Ha? Imefutwa. Ndio hii hapa. Mtu mmoja anayejua kusoma Kiingereza vizuri. Wewe sema Mungu hapa hapa. Niko na miujiza ya papo kwa papo.
Hello, Margaret Method Msokole. Congratulations, you have completed your payment for this.
Imelipwa hiyo na Yesu. Hivi unaelewa kinachotokea ama hujaelewa? Nani amenielewa? Unawaambia nini watu wanaokusikiliza katika madhabahu hii?
Ninawaambia vitu viwili. Kitu cha kwanza, tufuate kile ambacho baba anasema. Kwa mfano akikwambia ufanye hivi, kwa sababu yeye ndo anayejua na yeye ndo anayeonyeshwa. Kwa hiyo tufuate kile ambacho anakuambia, alafu pia hata kama kitakuwa kigumu, basi jipe imani kwamba utashinda. Na kupitia imani yako na imani ya baba, basi unaweza kushinda pale ambapo mwingine anasema hapana, wewe unasema ndio. Haleluya. Na pia jambo la pili kuhusiana na sadaka. Watu tulio wengi tunafungwa kwa sababu hatutoi sadaka. Wakwambia ili uweze kumshinda adui lazima utoe kile yaani kikubwa kumpita yeye. Haleluya. Tukiangalia watu wengi, yani watu wengi Kwa waganga wa kienyeji tunatii. Anakwambia hivi, nipe 500,000. Utaenda kukopa, utaamua uuze, yani utauza vitu vyote vya ndani na utaenda kupeleka. Mganga wa kienyeji akikwambia nenda saa 8 za usiku makaburini, utaenda, utatii. Lakini unashangaa baba akisema kwamba bwana, sadaka yako ukombozi ni kiasi fulani, unaweza kusema hey, sasa mimi nimpe mchungaji, sasa mimi nimpe nini? Tunajitafutia laana. Haleluya.